Naam, tunaendeleza na mjadala ambao tuliweza kuanzisha weekend iliyopita kuhusiana na mahari, lakini leo tunaupa mtazamo tofauti wa ikiwa ni sawa mwanamume kuweza kuchangiwa mahari, kusaidiwa na marafiki, ndugu, jamaa ili aende akapate mke.
Ndio nikasema pale kwamba si vyema kabisa mwanamume kuchangiwa mahari, na kwa kweli mtu husikia raha wakati anapoona kwamba amelipiwa mahari. Na mwanamke kama hajalipiwa mahari lazima ataulizia. Wajua mimi sijawekewa mahari, yani inakuwa kama ni kero kila wakati, lazima utaambiwa. Na furaha ya wazazi ni mtu anapowekewa mahari, unasikia raha kuona kwamba mtoto wako aliwekewa mahari. Ndio maana tukazungumzia wiki iliyopita tukasema kwamba haya mahari yasiweko kile kiwango cha kwamba iwe kwamba ni watu ni kama kununua, yaweko ni kama kwamba kusema asante kwa yule mzazi aliyekuzalia.
Biashara.
Lakini kama mfano baba na mama wamemuona labda Rashidi ana nia kutaka kuoa ama marafiki wamemuona kwamba Rashidi ana nia kutaka kuoa, lakini hali si hali, wakisaidia kuna tatizo?
Hakuna kusaidia kwa mahari kwa sababu ni kuzungumzia kwamba hali si hali. Wajua kuna watu wengine ambao hawataki makubwa na kuna wengine haswa hawataki kabisa mahari. Nazungumzia kuna hao wameokoka wale wanajiita tendereza. Mimi nikizungumzia my sister in law waliolewa na Wabaluya na nikaambiwa mimi ndio nawapeleka nyumbani. My mother in law, step mother in law akaenda akasema sina haja na mahari. Mtoto mimi nimewapa.
Bure.
Hata nakwambia ule ukweli. Sasa mimi nimeketi nje nangojea kupiga vigelegele, lakini nikaambiwa mama amesema
Si watu wanasema akifanya,
Na
haina mother in law. Akasema kwamba hataki pesa, yeye mtoto Mungu alimpatia bure na anatoa bure. Tena ninavyozungumzia hivi kuna wengine ambao wanaelewa na hilo jambo ambalo nimesema. Lakini nataka kusema kwamba mimi kwa upande wangu sikufurahia kwa sababu unajua unapomlipia yule mtoto wa kike mahari, hata yeye mwenyewe atajivunia kuona kwamba mimi nimewekewa mahari. Na ukiketi pale katika ule mji watu wanakuheshimu wakijua kwamba aliwekewa mahari. Sisemi haya mahari watu wanakwenda kuweka paka watu wakosane, lakini kuna kile kiwango cha mahari chenye ambapo kinaweza kikawekwa paka hata mtu akawa ameridhika na akajua kwamba kwa kweli nimeolewa kuolewa ambapo ni kwa sawa. Na nataka kukuambia kuna watu ambao wanalala kwamba kila siku mwanamke anamuuliza, lakini unajua mimi hujaniwekea mahari. Nataka kuambiwa mama, msiulize katika njia kama hiyo. Kama wewe mwenyewe ulikubali ukajipeleka kabla hujalipiwa, ni wewe mwenyewe ujaribu saving hapo kwa nyumba. Ukijaribu mwambie bwana, sasa mimi nimeshaweka kiasi fulani, twaweza kwenda tukaweke mahari. Lakini nakwambia ule ukweli, kama ulikubali ukajipeleka wewe mwenyewe, maana nitasema nikujipeleka, si ulikubali ukajipeleka.
yani yule mke akusaidie wewe mwanamume.
Na unaona kwamba umekaa katika ile njia kwamba ni kama umesahaulika. Maanake unajua wakati mtu kama hajaolewa na akitulia kwao, bwana huhangaika akisema kwamba tunaenda kuoa, lakini ukijipeleka ladha inapungua. Na wale wanaonisikia wasichana waelewe kwamba ladha hupungua. Sasa ladha ikipungua ni ile kwamba ujitunze, unyamaze mpaka waje kwenu. Sasa kama wewe ulikubali ukaenda kabla, nasema hivi, usimsimange baba kila saa ukija, haya wajua ni mahari, haya wajua ni bahari. Baba akitaka kula ugali, wewe wajua ni mahari, na ugali hautaki kutajua pesa wakati wote. Sasa nataka kukuambia kwamba kitu cha kufanya ni nini? Ni ile kwamba mama uanze saving. Kama ni mboga unanunua, weka kidogo, sema kwamba hii naweka kwa ajili ya mahari. Ujisevishe wewe mwenyewe, uanze
Sasa tofauti iko wapi Bi Msafwari, watu wakikuchangia na wewe ukijitolea mahari?
Si kwamba unajitolea, uko na pesa ya yule bwana na zile zako. Nakumbuka ulienda wewe mwenyewe. Sasa ukianza kufanya kama vile, utakuja kusema kwamba nimeweka akiba. Unajua kuna wanawake wenye hekima, atakwambia mume wangu nimeweka akiba hapa, nimefikisha shilingi 1000 labda ni 30. Sasa katika yule bwana ukimwambia nimeweka nini hilo?
Sasa Bi Msafwari, tuchukue swali. Huyu mke ambaye umeishi naye hujamlipia mahari, alafu kesho mke akwambie nimeweka akiba, chukua hizi pesa ukalipe. Kama mwanamume atasikia vibaya kwamba wajua pia mwanamume ni uwe kidogo na sauti. Ukikabidhiwa ile pesa ukalipe utaona
Sasa huyo bwana anatokota hajaiva, kwa sababu yule mama amekuwa na ile hekima ya kuona kwamba anamsaidia mume wake katika zile pesa, amekuwa na akili ya kufanya nini, ya kusave.
ni aibu sana kuipokea.
Kile ambacho mimi nachokataa, uko kwenu msichana alafu atoa pesa umpe bwana aende akakulipie. Nasema uko pale nyumbani, wewe tumia akili ya ile kwamba bwana yuko pale, unamwambia kwamba mimi jamani ninatayarisha pole pole, nikipata kile nitakachopata twende, kwa sababu yale mahari wale watu watakao, unajua nani Rashid, watu nyinyi generation hii ya sasa mnachukulia kama mahari mkayaona tu ni kitu kinaitwa mahari, hamuelewi manake.
Mahari ni kupata zile radhi za wale wazee. Uombewe, kila mtu atakiwe kila laheri katika maisha, na watu wafurahie, wanwe kama ni chai, wanwe kama ni nini. Sasa unakuta pale katika lile yale maombi pale katika pale mahali mtakapoombewa ndio zile baraka za kukufanya ukuwe na furaha katika ndoa. Lakini kama utakuwa kwamba unafikiria kama ni mahari tu ni mwiko, yako na maana yake, yako na maombi yake, mpaka uwe kwamba hata wewe mwenyewe ukikaa hapo nyumbani wasikia ni kweli, kwa sababu ile jambo lilifanyika. Kwa hivyo mimi ni mtu wa maana. Lakini ile kusema kwamba umekaa hivyo hivyo, hukuombewa, hukuhaswa.
Lakini ukichangiwa, mfano mimi nataka kwenda kuoa na nimechangiwa na marafiki zangu. Umeelewa? Greg ametuma 5, Roba ametuma 5, ni siri yangu. Alafu nipeleke kule kwa, si bado nitaombewa ama sitaombewa na sitawaambia kama nimechangiwa.
Wacha nikwambie, na katika mtazamo wangu, katika hizi ndoa nyingi sana hizi zimevunjika kihovyo, ni hayo mambo ya michango na kufanya mambo ya fahari, kufanya jambo lako lisio lifanane na la mtu yote.
Manake Bi Msafwari hapo kwa kuchangiwa ndio yale ile tulikuwa tunasema kwamba mke anakuwa sio wako peke yako. Mke atakuwa ni wakina Greg, wakina Mwashigadi, manake waliongeza.
Walichanga kwa sababu walichanga, si wewe wao wametuma jumbe wakasema hivyo.
Ehe.
Lakini sasa ni wewe mwenyewe ukae ufikirie, yani utolewe mpaka mahari. Wajua lina aibu, yana aibu.
Mpaka pete Bi Msafwari.
Michango itaanza kamati kubwa kubwa makanisani, mnachaguliwa. Siku hizi watu wanaweza kutumia mkaambiwa mtoe shilingi 10,000 10,000, mwapatiwa miezi kadhaa ya kutoa. Waletewa barua. Sasa hizi pesa zinatolewa, kwanza wanaanza vazi la bwana, vazi la bibi, na kwenda kwa tena hao wachungaji wengine wakachaguliwa pale pale, waende wakapande kama niwe milima, kama kwetu ni milima, wakapande milima waende wakaweke hayo mahari.
Pete.
Sasa fikiria hizo kazi zote zenye ambazo watu wamepandikizwa za kufanya waende. Nataka nikuambie, chunguzeni tu, hata wa mapasta pale mlipochunguzeni. Mambo mengi haya ya kuchangiwa sana paka yani unakuta kwamba umechangiwa, unakuta kwamba vitu vingine hivi unakuta kwamba havina baraka.
Bi Msafwari,
Wewe na kile kidogo chako uko nacho, fanya harusi na kile kidogo chako uko nacho, na unakuta kwamba Mungu anakubariki.
kuna mama hapa anasalimia, anasema ameolewa kwa miaka 7 na mume wake hajawahi enda nyumbani kwao, yani kwa kina bibi. Hivi mimi nime give up. Je, huenda akawa ana familia nyingine kando ndio maana yeye hampeleki?
Sasa si ati anaweza kuwa katika, unajua kuna wamama unaweza kujua kwamba kweli bwana hajaniwekea mahari, lakini katika ile njia ya kuulizia huuliziki hekima.
Yeye paka kwenda nyumbani kwa kina bwana hajaenda na wamekaa pamoja miaka 7.
Hajaenda. Sasa huyo ni house girl. Sasa utamwitaje ni bibi ni mke? Mke ukimwoa, mtu yote akiolewa, mtu anapeleka mke wapi? Niambie wewe baba. Si lazima mke umpeleke? Na kuuliza wewe swali ambayo umemuoa Lulu. Si lazima mtu mke umpeleke kwenu. Hivi nyinyi mkitoka hapa kwamba tuko Mombasa, tumeenda, au huwezi kukaa na bibi miaka 7, kuna leo na kesho hujampeleka kwa wazazi.
Lakini ki.com.com sengine huku huku tu chini ya maji.
Mambo mengine tuangalie na tuangalie kindani. Ni mtu mwenyewe uzungumze kwa ustaarabu, kwa hekima.
Hekima.
Ni ile kwamba nakwambia sasa baba, kama kwa mfano ataka mkato, we wajua kwetu hujaenda kuweka mahari. Kila jambo raha hakuna tena. Sasa kama wewe mwenyewe unaelewa kwamba hili jambo linakunyima raha, sio ufanye bidii basi, kama ni kwenda muende
Mtu anayelipiwa mahari. Tuchukulie mtu ameweza ametumana, kuna makundi ambayo yanatumwa kwa simu za mkono. Hapa pia yapo makundi mengine tunaendelea. Unaambiwa rafiki yangu tuma kidogo, tuma kidogo, tuma kidogo.
Wapi kwa mke kwao?
Kwa mume ambaye anataka kwenda kulipa mahari.
Kwa mume.
Ile ndoa inakosa kitu gani endapo atachukua hizi pesa na akamlipie? Kuna heshima fulani inakosa kwa mke wake ama ni nini hasa inakuwa ndio tatizo kubwa endapo atakuwa amechangiwa na amekwenda kulipa mahari?
Sijajua ni kwa nini kijana tu aliyetokota akaiva akubali kuchangiwa pesa za kwenda kupeleka mahari. Aliyetokota akaiva, labda kama yuko motoni tumwongeze kuni, achemke zaidi aive.
Kuni.
Aliyeiva anaelewa kuoa ni nini. Wajua takana uive mpaka uelewe kuoa ni nini. Yaani ukuwe tu mume, si mwanamume, ukuwe mume ambaye unajua kwamba mimi sasa naenda kuoa na si kwamba uende na kikubwa sana, nenda na kidogo kile ambacho Mungu amekujalia nacho. Wajua nyinyi mnachukulia kwamba wataka kupeleka kwenda ufahari. Siku hizi nasikia paka magari anachaguliwa yale makubwa makubwa ndio ya kwenda uonekane kwamba una pesa. Wapeleka magari makubwa na ukirudi chakula mboga ni sukuma wiki kila siku.
Familia ionekane.
Kuna haja gani ya kupelekea wale watu magari uende waonyeshe na hapa nyumbani ni masukuma wiki ama mavideo yaletwe ya nguvu nguvu na huna uwezo? Jikune pale mkono unapofika.
Kwa hiyo unasema hawa wengine hawajaiva hawa.
Hawajaiva.
Bi Msafwari kuna
Hawajaiva. Kama umeiva utajikuna na utang'ang'ana kwa kile kidogo. Lakini kwani tunaambiwaje mtakula jasho lenu? Kwani hilo jasho tuliambiwa tule? Ni lipi uliambiwa ule jasho uchangiwe na watu? Jasho kwanza, mwanamume anapofanya kazi akitoka na jasho hata asilifute, Aache limwagike, maanake utakula jasho lenu.
umelifanyia kazi. Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema yashamwagika hawezi kuzoleka tena. Anasema anajihisi mjinga, alijipeleka kwa mume. Sasa bwanangu haniheshimu, nifanye nini?
Hapo sasa utaendelea kutulia, pata ushauri, mheshimu kwa vile ulienda wewe mwenyewe, alafu usiongee kwa ukali. Tafuta kile chakula unajua bwana anachokipenda, kama ni wa mkimo haya, kama ni wa kimanga haya. Ulikisikia ukiambiwa na Mwazindika juzi kwa Nkimanga. Pole pole
Kwa siri ya mwanamume kujieleza vizuri ni kumwandalia mazingira mazuri.
ni kumwandalia na kunyenyekea. Unajua kila wakati naposema kujifanya kijinga kijinga tu, pole pole atakuelewa, lakini the more unavyozidi kuwa mkali ndio yule bwana husinywa na wewe kabisa.
Kuna
Nikuulize, ukila biriani kila siku kila siku, yani uanzie Jumatatu mpaka Jumapili, waisikiaje wewe biriani?
Wachoka, wachoka.
Mafuta atakukinaisha.
Yaisha ladha.
Hata kinacho atatafuta ni mchicha wa kuchemsha, sio?
Sio?
Na wale wanaojipeleka ndio utakwenda kuwa badala hiyo biriani utatafute mchicha. Tulia mpaka siku zifike uende, ufike kwamba yule bwana atajua kwamba wewe ulienda, na kule nyumbani pia utaheshimika.
Nisaidie kwa wale watu ambao wanatusaidia. Kuna wale mtu ameweza kusema kuna wale ambao wanaambiwa anakwenda kwa rura show. Alafu pia anawaambia wenzake nimeambiwa hivi, nisaidie mbuzi moja, nifanyie hivi, nifanyie, ndio aende sasa. Makosa pia ile.
Mimi kwa upande huo sioni ikiwa sawa. Hebu kwa sababu hizi sherehe zenu za kunini hino za after weddings mnaendaga extension. Sasa si zile raha zenu nyote mtakwenda. Wale watakuwa wengine wanaenda kwa sababu ya kwenda kutafuta wanawake wa kuoa, wengine wanaenda kutafuta wanawake wa kupeleka out, wa kuchezea, mambo kama hayo. Sasa pale changeni pale. Maana ni sherehe zenu zingine hata zingine ambazo hazina utukufu. Lakini pale kwa mahari nenda wewe mwenyewe ujue kwamba waenda kulipa nini.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anaitwa Johnson anasema mimi siwezi kuchangia harusi hata ya ndugu yangu. Kama huwezi ku afford wedding, please stick to your budget. Anasema juzi aliona nyingine waliweza kuchanga makeup mpaka viatu vya harusi. Maharusi wanachangia. Wanaambiwa sasa kujipamba pia watu waweze kuchanga.
Pia hata hizo style za nywele kutengenezwa zinawekwa katika ile budget na zinaandikwa, na hata ma MC pia kila kitu kinafanywa. Lakini nimesema pale katika sherehe ni sawa, lakini kwa mahari kujisikia wewe ni mume uliyeiva ni ung'ang'ani. Na kwa yule aliyekwenda, kama kunaye mwingine ambao uko hapo nyumbani waambiwa uende, usiende, ngoja kwanza bwana aende upate baraka. Unajua jamani, nasema baraka za wazazi alafu baraka za pastor wako kanisani.
So Bi Msafwari unasema hakuna shida mtu ambaye anataka kumuoa akupe pesa ukalipe mahari. Hakuna shida.
Haya.
Msichana nasema kama ni msichana ako kwao akupe, kwani anakununua?
Kama mfano nataka
Haiwezekani. Ama kwani una shida gani? Una kasoro ya aina gani mpaka wajua sasa, wajua takana pia hata mimi ni mjane,
Ni kuwa desperate.
nielewe Bi Msafwari.
hata mimi ni mjane, niko na uzee wote hivi, nitasema kwamba nitapatia mtu pesa ndio kama nikuolewa niambiwe kuna kitu kama hicho.
Bi Msafwari umempenda na wataka kuishi naye na hali ni ngumu, si wampa kwa mkono atasirudisha kwa mkono mwingine.
Nimesema hapo haiwezekani. Hata wale wanaotoa, wajua nimeona mwingine juzi ametoa.
Nielewe Bi Msafwari.
Mwanzo rush.
Bi Msafwari, nielewe Bi Msafwari. Umempenda mvulana na unajua sasa mvulana ana nia kukuchukua akufanye mke. Hali ni ngumu. Wewe hali yako kidogo shwari, kwenu shwari. Ukichukua pesa ukimwambia chukua hiyo alafu kesho muje nyumbani ulipe mahari, kuna shida na utaishi naye kama si unaishi naye kama
Sasa alafu mtaishi vipi akishakutolea mahari?
Ukisha sasa ukianza kumlipia mahari ukiendapo nyumbani ndio itakuwaje?
Sasa si ndo atakuwa mume.
Na mke naambiwa ni msaidizi. Mke ni wewe wajua hivyo, mke ni msaidizi.
kwani anabali sana kwa mke wangu tu.
Na sio lazima pia kusaidiwe.
Si lazima ati paka uwe kwamba mahari ulipe mke. Hasa ati nilipe, kwani mimi nina kasoro gani paka?
Sasa kuchangiwa sivyo, akikupa pia inakuwa mtihani.
Haiwezekani. Hata mtakuja kufanya maendeleo akiingia kwa nyumba. Lakini unapotoa, wacha nikwambie.
We nenda utafute pesa uje utoe mahari.
Wacha nikwambie, kuna msichana alikuwa anafanya APZ. Nafikiri unakumbuka ni kampuni ile ambaye watu wanang'ang'ana sana, inaitwa APZ.
EPZ.
Akachukua shilingi 60,000 maskini mkopo, anamsaidia kijana anamuoa. Mpango yote ishajulikana. Hizi pesa zikachukuliwa. Wakumbuka, wajua huyu ni msichana anayeshona ametoa hizo pesa. Wakaenda kwa msichana kwao. Bwana akazishika kama zake, akaenda kazieka. Sasa waliporudi, si kamati ikaanza ile ya kuchanga pesa. Ile ile wiki yule bwana akaambiwa, unajua huyu kijana ameshaoa msichana wa Kiduruma. Kijana alikuwa ni Mduruma. Huyu msichana aliyetoa pesa sasa akaenda kuangalia kwa nyumba. Yule mwanamke akamwambia, dada, hata kuna ubaya, sisi tutakaa sote wawili. Kwani kuna shida gani na ametukubali? Hata kama umeenda ukawekewa mahari, mimi nimetangulia.
Na wale wawili.
Hata wewe pia waweza. Huyu msichana alikuwa zimenoko kabisa. Sasa afanyeje? Na pesa zilipelekwa kwa kijana, alipeleka. Na anamwambia mimi sijakukataa, lakini wazazi wamesema atangulie huyu alafu na wewe uje. Kwa hivyo hakuna ubaya wote. Na ni mtu anatoa pesa zake. Unapotoa pesa unapeleka ati wewe ndio unaolewa, unaanza kujiwekea kisirani kibaya. Bwana agaramike kwa ajili ya msichana. Alafu ukifika kwenye nyumba, ukitaka kama ni maendeleo kufanya, fanyeni, na usifanye makubwa yale ambayo huna uwezo naye.
Naam. Msaidiane huko
Nasema jikune pale mkono unapo.
unapojifikia.
Sawa sawa, Bi Msafwari anasema kwamba ukilipa unakuwa mume, ukilipiwa unakuwa gume gume uja.
Utoshi toshi mboga kabisa.
Lakini kitu cha kushangaza ni
Majembe wasema yatasumbua.
Majembe hurudi store wakati mtu anaposumbuliwa kila saa, hujalipa mahari, hujalipa mahari. Kwa hivyo ukitaka majembe asirudi store, mama kazana hapo nyumbani, tafuta pesa, ongea kwa njia nzuri, fua nguo za baba vizuri, hekima yote uwe nayo. Mikono bwana usalimie na ile miwili miwili ya hivi. Chakula pia ukimpa maji haya, karibu mume wangu. Huyo mume atakujua kwamba huyu mke wangu yuko tayari. Lakini kama chakula kiko hapo, onyesha na kichwa na umeketi. Haya, si maji niweka hapo. Mahari hayatalipwa.
mahari haiji.
Kama atakayalipwe, ongea kama mgonjwa.
Nyenyekea.
Sauti 21.
Mpatie bwana sauti ya mgonjwa kabisa, mahari atawekwa.
Tazamaji.
Seme kitu, nafikiri ujumbe umefika hapa. Sisi kwetu sisi twasema asante sana kwa Bi Msafwari kwa kauli hii ya leo.
Umefika
Pia vile vile tunasema Mkanda alikuwa kidogo majukumu amembana, lakini atakuwepo. Lulu pia shukrani kwa leo, na nafikiri kwa wale ambao hawajaoa na wamewazalisha watoto na wamewazalisha wanawake wanaishi nao, pia Bi Msafwari anasema sasa si vizuri, jaribu kidogo kidogo, angalau mke pia
wiki ijayo.
Wapunguze.
apunguze punguze.
Na zile baraka zipatikane kwa nyumba, upate promotion kazini. Waweza kufungika ukakuta viatu vya kuishiwa vacha black na brown, kumbe ni mahari hukulipa.